Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi siku zote inakuwaga ni sauti ya Mungu. Sasa mtu wa Mungu, this one has come to my intention. This one has come to my intention. Na kama kawaida, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na masikitiko makubwa sana kwa sababu mwanzo kabisa nilipopata hii habari nilikuwa nachukulia tu ni mchezo, maybe nilikuwa nachukulia tu ni mtu ana intention zake tofauti. Nilikuwa nachukulia tu kwamba ni mtu ambaye labda ana mtazamo wake tofauti, ama labda kuna kitu anakitafuta kwa kutumia jina la mtu fulani. Lakini nashukuru sana yule mtu wa Mungu ambaye aliweza kunitumia hiyo video kwa DM na nikaweza kuiona na nikaweza kuifuatilia na nikajaribu kuchukua maoni tofauti tofauti ya watu wanazungumzaje kuhusiana na hiyo habari, na nikaja kujua mtu wa Mungu hapo ndani kuna ukweli ndani yake, of which I'm not here, we are not here, mtu wa Mungu, to accuse or to blame or to judge anyone. We are not here. Sisi tunamwachia Mungu kazi ya kujaji, tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ndio atajua atafanya vipi. Lakini moja kwa moja, mtu wa Mungu, kama ilivyo sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na this story it has come, it has come to our intention. We must look for it, we must listen first, then we come up with a solution. Twende nalo kwanza, mtu wa Mungu, tuweze kusikiza hiyo habari, alafu narejea kwa ufafanuzi zaidi. Sauti ya wengi siku zote ni sauti ya Mungu. Acha kile unachokifanya uweze kuisikiza hivi, alafu narejea.
Guys, mmeona the trending video about Esther. Esther ni mshirika wa Harrison Ng'ang'a. Ako kwa hii mitandao. Analia, anaongea kila siku. Mimi kwanza nilikuwa nasema huu mama labda kichwa imeruka, labda sijui nini, lakini nimeendelea kufuatana na huyu mama. Akiingia TikTok ana upload Harrison Ng'ang'a, anasema Ng'ang'a ako na milioni zake 5. Mimi nataka hivi. Mimi ninaanza kwa kusema hivi. I want you to add yours. Mimi naanza hivi. The Bible says God is looking for a holy church blameless without a spot. I want you to add yours. Na mshare hii video ifikie Harrison Ng'ang'a. Harrison Ng'ang'a ajue ya kwamba ako na spot, ako na blame. Ya kwamba huyu Esther analia ako na milioni zake 5. Harrison Ng'ang'a mchungaji mkubwa sana Kenya hii. Sasa kesi huko nayo yenye haiwezi enda kotini, lakini imefika TikTok, na sisi kama majaji wa TikTok na malawyers wa TikTok tumechukua sasa hii kesi tunaleta tena, tunasema Harrison Ng'ang'a atafutwe. Share this video ifikie Harrison Ng'ang'a. Washirika wa Harrison Ng'ang'a, kujeni hapa, nataka mniambie pesa ya Esther iko wapi? Ambieni Harrison Ng'ang'a achukue milioni 5 arudishie Esther. Esther atulie, Esther kuwe na uhuru wa kwenda kanisa tena. Unaona amemfungia mpaka Esther anaona kila kanisa sasa ni mbaya. Hebu mwambie Harrison Ng'ang'a kesi iko TikTok na tunamtafuta hapa TikTok. Malawyers wa TikTok, wachungaji wa TikTok, nyinyi mko makanisani, sisi tuko TikTok huku. Sasa akuje atuambie hii pesa iko wapi. Harrison Ng'ang'a must address this with immediate effect. Where is Esther's 5 million money? Akuje atuambie ziko wapi, ndio tutulie.
Ningependa kitu kimoja, ningependa kitu kimoja, mtu wa Mungu, popote pale ulipo, if you know this story very well, just look for me. Ikiwa kama unaifahamu hii story kwa undani zaidi, naomba unitafute, naomba unitafute. Sasa mtu wa Mungu, hii ngoja niiweke kwenye picha hii ndo ili tuelewane vizuri zaidi kwamba huyu mama, manake huyu ni mama kabisa. Huyu mama ni mama ambaye anaonekana sana kwamba kwanza anaitwa ye mwenyewe anasema kwamba anaitwa Esther, anaitwa Esther Njihia kama sijakosea, na mara kadhaa huwa nimemwona sana pale especially kwenye mtandao wa TikTok akiwa ana complain sana kuhusiana kwamba yeye ameweza kutapeliwa milioni 5 na yule Bishop Harrison Ng'ang'a yule wa Bunyala Road pale Nairobi. Kama utakuwa ni mwenyeji wa Nairobi, unajua mahali Bunyala Road ilipo na mahali kanisa lake lilipo, hapo tu Nyayo. Ukifika tu Nyayo, no, yes, Nyayo Stadium mbele kidogo unapatana na Bunyala Road, then chachi yake iko kwa hapo kando kidogo. Sasa huyu mama amekuwa akitoa shutuma tofauti sana, na hii story niliweza kuiona kitambo sana kwenye mtandao wake wa TikTok, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kulalamika, anazidi kutoa malalamishi dhidi ya Bishop Harrison Ng'ang'a kwamba amemtapeli shilingi milioni 5. Sasa manake mimi sio Mkikuyu, sikuwa najua sana yale maneno yote ambayo anayazungumza alikuwa anamaanisha nini, lakini nilichokuwa najua ni kwamba alikuwa ametapeliwa na ana complain kwamba ametapeliwa.
That's why sikuwa na uwezo wa kuichukua hiyo habari direct na moja kwa moja na kuifanyia kazi. Ndiposa Mungu akamgusa mtu mahali alipomgusa, akaweza kumtumia hii video, akaniambia hii video, ngoja tuifanye hii video tuweze kushare na watu, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na pia vile vile tuweze kuishare hii video kama ikiwezekana iweze kumfikia Pastor Bishop Harrison Ng'ang'a aweze kujibu hizi tuhuma kwamba ilikuwaje. Lakini we want, listen, mtu wa Mungu, listen first, listen, we want to hear both side, kwa sababu bado hatujamwona Bishop Harrison Ng'ang'a akizungumza kuhusiana na hiyo story ya huyu mama, hatujaona. Ni huyu mama tu peke yake na anazungumzia pale pale TikTok. So mimi nataka nimwombe huyu mama popote pale alipo, hata kama ni wapi yupo ndani ya hii Kenya, kama anaweza kanitafuta mimi ama mimi nimtafute kule alipo, ili tuweze kuhear tuweze kusikia hii habari ina uzito gani, ama hii habari ilikuwaje kuwaje, labda atuelezee. Lakini pia vile vile nataka nikuombe mtu wa Mungu, kama ilivyo sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, ikiwa kama unaijua hii habari vizuri, ama kama una ufahamu kidogo, uelewa wako ni, yani ufahamu wako ni uelewa wako ni mkubwa zaidi kidogo, unaweza ukatuelezea tu chini ya comment hapo kwamba hii inakuwaje, haya mambo yanaendaje, haya mambo yanakuwaje, ili is it a sacrifice alitoa, is it sadaka alitoa, ama walikuwa wana biashara gani? We want to hear both side. Lakini kwa sababu sasa Bishop Harrison Ng'ang'a hajazungumza, ni mama tu mwenyewe anatoa hizo complain, na once complain zikitolewa zinaenda viral, zinatufikia mpaka sisi tulio wengi, na sisi ambao tunaamini kwenye mabishopu wetu, tunaamini kwa televangelisti wetu wa Kenya, tunaamini kwa mapastors wetu. Haiwezekani swala tu kama hili linakuja tu vivi na sisi tunalifumbia macho. We can't live that kind of society. We must speak up, we must ongea, lazima tuongee tena kwa msisitizo na kumwomba Mwenyezi Mungu pia atusimamie na atusaidie ili hizi shutuma kama ni za ukweli ama zina uongo ndani yake zikome. Unaona? Sasa mimi narudia tena, we are not here, mtu wa Mungu, to find to accuse anyone. We are not here to blame anyone. We are not here to yani kumshusha mtu kwa namna moja ama nyingine. Nope. Hiyo sio kazi yetu, hiyo ni kazi ya Mungu. Vita vyetu sisi vinapiganwa na Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu hili ni swala ambalo linahusu televangelist wetu, linahusu mabishopu wetu, linatuhusu sisi kama wananchi moja kwa moja, Wakristo na Waislamu popote pale ulimwenguni, moja kwa moja, we must speak it. We must speak, na ndicho ambacho sisi tunakifanya on behalf of Bibo Official 6. Sasa mtu wa Mungu, sitaki tuende sana tupoteze mada ya msingi. Ni kwamba huyo mama ana claim kwamba ameibiwa pesa milioni 5. Sasa kama hata hii video naomba hii video iweze kumfikia Bishop Harrison Ng'ang'a aweze kuelezea hizi shutuma. We want to hear both sides. Isikuwe tu ni mama anazungumza lakini Bishop harespondi. Bishop anazidi kuchafuliwa jina, harespondi. Maybe tuhuma zinaweza kuwa za ukweli basi, kwa sababu mbona haurespondi? Ni mama tu peke yake. So watu wa Mungu, sasa hivi hapa mimi nataka tu tusapotianane tu vizuri. Either tumpate mama ama ikiwezekana tumpate Bishop mwenyewe ama azungumze, kwa sababu hii video labda kama ikimfikia anaweza akazungumza hizo shutuma zinazomkabili. Asante sana watu wa Mungu, sauti ya wengi siku zote ni sauti ya Mungu, na sisi hatutakaa tuvumilie ama hatutakaa kimya tukiona mambo kama hayo yakitokea na tukashindwa kuspeak on behalf ya watu, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na sisi ndio tunapeleka injili kimataifa. Asikuambie mtu, sisi ndio tunapeleka injili kimataifa na kuwaeleza watu wa Mungu popote pale walipo kwamba hivi ndio namna mambo yalivyo, na hii ndio ambacho kinatokea kwa sasa hivi, na hichi ndicho ambacho tunafaa kupitia, na hichi ambacho tunafaa kuacha. Live from Mavueni, Kilifi County, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Endelea kukaa hapa hapa Bibo Official 6, manake hapa mimi niliweka nadhira kabisa na Mungu. Any update inayohusiana na Christianity kwa ujumla ndani na nje ya Kenya utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Na kuomba mtu wa Mungu, nimekasirika sana na unaona hata nimesweti mtu wa Mungu, kama utakuwa unaangalia vizuri, nimesweat. This is sweat, my God, oh my God. Na kuomba mtu wa Mungu uweze kuandika chini ya comment hapo umejifunza nini, uweze kuniandikia chini ya comment kama una ufahamu zaidi, utuelezee kama unaijua hii story kiundani, kinaga ubaga, tuambie chini ya comment hapo, na pia tuishare Bishop Harrison Ng'ang'a aweze kujibu hizi tuhuma, na ikiwezekana tuweze kupata huyu mama na tuweze kumpata Bishop mwenyewe. Sauti ya wengi, sauti ya Mungu. God bless you. Bye for now. I'm out.